Kule kule mjomba.
Oya, uzi mpya umeonaje taji?
Sisi tumeua, afu sio uzi, hii ni mtoko wa kimataifa.
Ah ah.
Kwa hiyo sisi tushamaliza jambo letu hapa, tunaenda kutulia.
Wanasema vitenge bwana.
Sawa, vitenge vya kwetu, lakini baadaye tunakuja kwenye mauzo, nani amepiga bao kubwa.
Ah.
Always tutawakalisha tu.
Oya, 45 lakini mmejaa wananchi.
Na hapo ndani zimebaki bando kama mbili tu.
Ah ah. Hizi zimekata.
Sisi hatulimit watu, sijui hadi uwe na bando tatu milioni 57, hapana. Una muda panga foleni, chukua mzigo, ondoka.
Ah ah. Nyingine hizi anaenda nazo nani hizi au ndo?
Hii ni mtu kaniagiza nampelekea. Yeah.
Wao wamependeza mwanangu.
Thank you.
Salamu gani za kimaivo?
Nakwaje? Mzima.
Taki.
Kwa kupambana na Yanga.
Naona kama Misri wanapoteza muda kwa sababu tumeenda Misri misimu mingapi tunafunga. Yaani ukishaenda sehemu mara ya kwanza ikukusaidia, mara ya pili, mara ya tatu ukienda unakuwa na sababu za nje ya uwanja. Labda huenda maslahi watu watakaokote basi. Lakini kama ni maandalizi ya timu, timu zote kubwa ziko Bongo. Nyingine utaikuta Arusha, nyingine iko Tanzania. Hivyo wanaenda Rwanda wanarudi.
Lakini juzi hapa kuna mchezaji wao amejiunga na timu baada ya timu yake kutolewa CHAN, na wanatamba wanakwambia yule ni Chama mara 10.
Maema.
Maema.
Kwani ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Mamelodi sio kubwa kiivo. Sema Mamelodi alipata platform za kafu mapema. Ila Mamelodi ni ya kawaida. Mchezaji aliyeachwa Mamelodi hawezi kuwa lulu Tanzania. Ni uongo. Yaani mchezaji aliyosema sasa wewe asante. Kwa hizi timu zinavyocheza haiwezi kuwa lulu Tanzania. Kwa ukiona mchezaji kaachwa Mamelodi, tukimsajili ni hatuna hela. Hatuna hela. Ukiona mchezaji kaachwa kule, kapewa thank you. Wewe ukaja ukamsajili Tanzania. Hapana. Kwa level ya Simba tukupaswa kusajili wachezaji kama hao.
Mchome, watu wanasema kwamba Simba kapewa kwa mkopo.
Na tena
Na wewe unasema kwamba Simba hatuwezi kumsajili, Simba hawezi kumsajili mchezaji kutoka Mamelodi. Hii imekaeje?
Neo Maema. Neo Maema.
Je, kaja kwa mkopo ama wamemsajili?
Mamelodi ukiangalia post yao wamempa thank you. Sasa sijajua huo mkopo kama mtu akichelewa kwa mkopo anampa thank you. Yule kachoka miaka 30 wameachana naye. Oya, miaka 30 mchezaji yuko hatua ya kushuka kiwango. Sio, unanielewa? Labda tumeamua tu aje afie Simba. Sasa ukiona wachezaji wanaokuja kufa kwenye timu yako, timu haichelewi kufa hii.
Mchome, swali la mwisho muhimu hapa. Leo umenunua jezi pisi ngapi? 30 kwa sababu ya marafiki zako wengi wa Yanga.
30. Wengi wako same.
Lakini wewe ni shabiki wa Simba na una marafiki au watu wa Simba. Je, jezi ikitoka Simba unaahidi mashabiki wa Simba wanaokununulia jezi kama marafiki zako? Na
Mimi kwanza niweke wazi, mashabiki wa Simba sio wanangu. Sio wanangu. Tena sitaki hata ushikaji nao. Tena mkiniona wana hasira kuniita bosi. Sitaki mazoea. Mimi wanangu ni mashabiki wa Yanga na nishaamua kuwa hivyo. Nataka marafiki mashabiki wa Yanga. Na ndio maana nimenunua jezi kwa ajili yao. Kwa mashabiki wa Simba mkapambane na hali yenu, mjinunulie.
Kwa tutarajie nini tarehe 27 siku ya uzinduzi wa jezi za Simba?
Ni yale yale tu ya miaka yote. Matatizo ni yale yale. Yaani matatizo kwenye uzinduzi, yaani kwenye swala la jezi labda Jayrutty azakabadilika, lakini matatizo ya Simba ni yale. Mimi nitanunua, haki ya Mungu. Labda watoe logo ya Simba.
Haijalishi
Yaani no matter inaonekana gani. Wakiweka tu kale kalogo, mimi naenda kununua. Chome tena. Kama nimenunua 27 atashindwa kununua tatu. Au nimenunua pesa 30 atashindwa kununua tatu za Simba. Kwa hiyo Jayrutty 135,000 yangu unakula. Nachangia Iliza. Ile gari ile.
Unachangia?
Sasa haya, kama ingekuwa sio hela za jezi, Iliza singekuwa ishakuja Bongo. Iliza iko wapi? Ina maana sisi tununue jezi ndo apate hela ya kununua Iliza. Kwa mimi kama nini?
Kwamba bado ana donate donate, bado anajichanga changa.
Sasa kumbe Wewe Iliza aliahidi mwaka jana mpaka hivi haijafika.
Lakini alitoa bilioni 38 huyo.
Katoa wapi? Kampa nani bwana? Nisikize nikwambie, kashindwa kutusajilia mchezaji pendwa. Amesema timu sisi tulikuwa tunamtaka Fei. Tunamtaka Fei. Na imeshindikana. Fei Toto ana hela. Tajiri Jeruti ana hela.
Jeruti ni mtu mmoja anasadikika kwamba ana pesa nyingi kweli kweli.
Ana hela wapi? Hela yenyewe ya gari anasubiria tununue jezi ndo akanunua. Sasa wewe una hela. Kama kweli tajiri angeleta gari kabla ya uzinduzi wa jezi, angetusajilia mchezaji wetu pendwa kabla ya uzinduzi wa jezi. Lakini anasubiria tununue jezi. Tena nitumie fursa hii kuongea na mashabiki wa Simba. Lile gari lile, Iliza ikija, mimi naruhusiwa kupanda. Kwa sababu na mimi nimechangia hela.
Na wewe unaruhusiwa kupanda?
Si nimechangia hela.
Lakini wao wanakumind kweli kweli.
Washauri zao, mimi nimechangia hela kwenye Iliza, kwa hiyo na mimi ruksa kupanda.
Wao wanasema ni ya wachezaji.
We wachezaji wangenunua kwa hela,
Maana wametoa hata jezi nazo wanasema ni za wachezaji.
Wangenunua kwa hela zao. Lakini hela tununue sisi jezi ndio ipatikane hela. Mimi nasema hivi, ile Iliza ni yetu yote. Tutapanda.
Asante
pamoja sana.
Nashukuru sana. Ya kwako na mdogo wako. Bwana. Naye ameona asipitwe. Sasa wewe hujavaa.
Nyumbani.
Mtoto kuvaa nyumbani.
Mapema.
Hiyo ukiwa umetulia nyumbani unavaa. Unatamba nao. Unaonaje uzi wa kijani?
Kwa kweli ni mzuri, mimi nimeupenda ndio maana nimechukua.
Na nyingine vipi utakuja kuzichukua?
Mwenyezi Mungu akijalia nitakuja kuchukua.
Tani naye anazindua jezi zake Jumatano, unawaambiaje?
Wapi? Jezi ni hizi tu.
Jezi ni hizi tu.
Jezi ni za Yanga tu.
Hizo Jumatano ni
Wapi?
Bwana dada kazikataa kabisa jezi za Simba anazozindua Jumatano.
Mimi kwa kweli sijaziona za Simba ziko vipi, lakini kwa upande wangu mimi naona huu ndio mtoko.
Huu ndio mtoko.
Huu mtoko. Hii sio jezi, mtoko.
Ukweni unapewa mke bure.
Wazaje?
Akienda ukweni mke bure anapewa.
Mke bure.
Bure kabisa.
Mahali anarudi nayo mfukoni.
We, unapewa tu cha bibi pale basi. Mahali chukua. Nenda na jezi yako unachukua mke.
Unarudi nayo.
Unarudi nayo.
Wewe sasa ndo ungekuwa kama mume anakuja.